Bana, mwaka huu pengine haujaanza vizuri kabisa kwa Zuhura. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anakutana na vitu vingi sana na kuna muda anakuwa anavumilia na vitu kama hivyo, lakini jambo hili ambalo limemkuta this time, Zuchu ameshindwa kabisa kuvumilia. Na unajua sisi wa Tanzania tumeshazoea kwamba Zuchu akisema kwamba amegombana na Diamond Platnumz inakuwa haichukui muda na watu hawa wanakuwa tayari wamepatana. Lakini kwa jambo hili ambalo limetokea jana na juzi hapa, kiukweli itakuwa ni ngumu sana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kupatana, kwa sababu Zuchu hajagombana tu na Diamond Platnumz, lakini ni kama amegombana na familia nzima ya Diamond Platnumz, na amesema kwa this time atashindwa kabisa kuvumilia. Juzi hapa kuna interview ya kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, na moja kwa moja alikuwa anahojiwa kwamba kwa nini Zuchu hadi sasa hivi hajafunga ndoa na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Na Ricardo Momo kiukweli ukimsikiliza vizuri alifunguka kwa mazuri tu na hakumwongelea ubaya Zuchu, na akasema kwamba pengine Mwenyezi Mungu hajapanga muda huu Zuchu na Diamond Platnumz wafunge ndoa na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu hakufurahia kabisa namna ile ambayo mwanafamilia wa Diamond Platnumz anamuongelea kwamba kwa nini amechelewa kufunga ndoa na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na inaonekana hadi sasa hivi kwamba Zuchu ni mtu ambaye anang'ang'aniza sana kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu alichukizwa sana na maneno haya ndugu wa Diamond Platnumz kuongea, lakini pia alichukizwa na media ya Diamond Platnumz kumsakama Zuchu kila kukicha ni story kuhusiana na Zuchu na vitu kama hivyo. Na Zuchu anasema kwamba anaumizwa sana na tabia hii ya media ya Wasafi kumuongelea kila kukicha, na ambaye zaidi wanasema kwamba Zuchu anang'ang'ania ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz. Hivyo Zuchu amechukizwa sana na jana ameandika maneno mengi sana kupitia Instagram akasema kwamba Diamond Platnumz, unaachaje media yako inaenda kunichafua na inaniongelea kwa mabaya na vitu kama hivyo. Basi Zuchu jana amejivua na amejitoa kabisa Wasafi. Unajua kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri, ukiingia kwenye akaunti ya Instagram pale juu kwenye bio ya Zuchu alikuwa ameandika kwamba amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi. Hilo ni jambo ambalo lilikuwepo kwa miaka mitatu hadi sasa hivi, lakini sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu na pale juu huwezi ukakuta tena kwamba amesainiwa kwenye lebo ya Wasafi. Zuchu ametoa pale, amefuta kila kitu kinachohusiana na Wasafi. Moja kwa moja Watanzania wanahisi labda pengine Zuchu amejitoa Wasafi kwa hasira, na labda pengine hadi pale Zuchu na Diamond Platnumz watakapokaa vizuri wajadiliane, ndipo ambapo Zuchu atarudisha pale juu kwamba yupo bado chini ya Wasafi. Lakini this time ametoa na hayupo chini ya management ya Wasafi tena kama ilivyokuwa mwanzo. Bana, jambo hili pengine litaweza kuwa kubwa zaidi. Sasa mimi na yeye tunasubiri tuone kwamba jambo hili litaishia wapi, kwa sababu hasira za Zuchu mara nyingi sana huwa zinaisha baada ya siku mbili, siku tatu.
Tomorrow I'm going to
Sasa mimi na wewe tusubiri tuone kwamba hii hapa itaishaje. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Uwe na siku njema.
I am so tired. Like right now ndo naingia kulala. Can you believe it? Can you even believe it? But I'm excited for tomorrow. I'm going to post a lot of contents. I am so tired. Like right now ndo naingia kulala. Can you believe it? Can you even believe it? But I'm excited for tomorrow. I'm going to post a lot of contents.
Like right now ndo naingia kulala. Can you believe it? Can you even believe it? But I'm excited for tomorrow. I'm going to post a lot of content. I am so tired. Like right now ndo naingia kulala. Can you believe it? Can you even believe it? But I'm excited for tomorrow. I'm going to post a lot of content. I am so tired. Like right now ndo naingia kulala. Can you believe it? Can you even believe it? But I'm excited for tomorrow. I'm going to post a lot of content. I am so tired. Like right now ndo naingia kulala.